Kama waziri mwenye dhamana, lazima na mimi nishuke mwenyewe nione hatua baada ya hatua na nijiridhishe tunafanyaje. Tumeanzia kule tukaangalia sehemu ya kwanza, je, tupitishe reli zote mbili kwa pamoja baina ya reli ya mita gauge na SGR. Hiyo idea ya kwanza. Tukaja idea ya pili, tupitishe mita gauge hapa, upande ule kule wa Mkuki ubaki kwa ajili ya SGR. Lakini maamuzi haya tumeona yote, lakini maamuzi haya yanaamuliwa kwa vitu viwili. Kwanza, data za kitaalamu, engineering data ni muhimu sana. Pili, gharama. Sasa tumekubaliana sote tulete gharama. Kama tukijenga laini zote mbili kule itakosti itakuwa shilingi ngapi? Je, tukihamisha laini moja tukijenga kule, laini moja tukijenga hapa itakuwa shilingi ngapi? Inavyoonekana laini utakaojenga hapa itakuwa ni rahisi zaidi kuliko kujenga laini zote mbili kule. Kwa vile kwa mtazamo tu wa kawaida wa haraka haraka tumeona SGR tuijenge kule, lakini MGR hasa kwa kuanzia, kwa sababu hatutaki kufunga wakati wote, mzigo lazima utoke bandari, tuihamishie upande huku. Lakini maamuzi ya mwisho yatategemea na gharama ambazo ataniletea mimi ofisini. Nitaziangalia namba, zikiwa ziko vizuri then nitafanya maamuzi tujenge upande gani. Maamuzi haya hufanyi kwa utashi, haya ni maamuzi ya kitaalamu. Kwanza upate engineering data, gharama utatumia shilingi ngapi, faida na hasara, na unaangalia leo na miaka 20 ama miaka 200, miaka 100 mbele. Then tunafanya maamuzi mazuri. Ndio hapa tulipofikia. Nia kubwa ni kuhakikisha kwamba SGR na MGR zote zinakuja bandarini, tunatoa mzigo kwa haraka na bandari yetu inafanya kazi vizuri zaidi kuliko ilivyo hivi sasa. Ujenzi ni swala jingine. Ujenzi kuna utaratibu, of course kuna mkandarasi tayari, lakini kuna mambo ya mobilization na nini, lakini naamini tukishaamua hilo tatizo ujenzi utaanza mara moja. Hatua ujenzi ikifika utawalika na masuala mengine yatakuja wakati tunaanza ujenzi.
Utekelezaji sio mgumu, shida iliyopo ni kwa sababu kuna mwingiliano kati ya kuingia kwa reli na shughuli za operations za bandari. Kwa lazima ziwe synchronized ili tupate efficiency. Isije ikawa kwamba kama reli inaingia ndivyo sivyo, then mnapunguza efficiency ya bandari. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kikubwa kilichosababisha leo tuweze kukutana kuweza kupata mwafaka wa namna gani ambavyo hivi vitu vitafanyika, kama alivyosema Mheshimiwa Waziri kwamba kuna vitu vya kuviangalia, cost, time na quality ya hiyo kazi ambavyo inakwenda. Kwa hiyo ndio maelekezo aliyotupa, tunaenda kuyafanyia kazi, halafu tutatoa maamuzi au tutatoa ushauri, Mheshimiwa Waziri atafanya maamuzi yake.
Pengine ni shughuli zipi za bandari?
Worry yetu ilikuwa ni kwamba kuna kituo cha train cha containers ambacho kinatakiwa kujengwa huko ndani ya bandari. Vitu vilivyopo kwenye eneo lile vinatakiwa vihamishwe vije kwenye eneo hili. Sasa kwa kuona kwamba hii alternative route ya train inapita huku, kwa hiyo ilikuwa lazima tu raise sisi kama bandari tuseme jamani, tunaomba mtuje tuangalie kwa pamoja kuona namna gani tutakuwa affected. Vinginevyo unaweza kuta reli inaingia alafu mnakwamisha mambo mengine, kwa sababu yote ni kwa ajili ya reli. Kule vitu tunavivunja kwa ajili ya reli ile MGR, SGR na Tazara. Kuna kituo kikubwa sana cha kupakilia na kupakulia containers kinajengwa. Kinajengwa. Kwa hiyo manake vitu vilivyopo pale, kwa mfano nyinyi ambao ni wenyeji humo ndani, kuna sehemu inaitwa Impala Shed, kuna sehemu inaitwa Uganda Shed, kuna Central Workshop, vyote hivyo na ile mizani ya gate namba 3 pale, yote inatakiwa iame vije upande huu. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kinasababisha kwamba tukae, maanake tukaa mezani tukazungumza, tutamaliza na kila mmoja atakuwa aware au atakuwa anaelewa kwamba nini effect ya hiki kwenye kitu hiki. Hiyo ndio ilikuwa dhumuni kubwa la ziara Mheshimiwa Waziri leo.
Naitwa Mhandisi Simon Mbaga. Mimi ni meneja mradi wa ujenzi wa SGR kipande cha kwanza cha kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro. Kwa kweli jambo kubwa sisi kwetu ni kuendelea na operation za ile reli yetu ya zamani. Ndio maana tumeamua kupita huku kwa sababu ilishaonekana kutokana na usanifu kwamba gharama kubwa zinaweza tukaingia au serikali ikaingia kwa kuendelea kuoperate treni ya MGR kule na kuendelea kujenga SGR. Kwa hiyo tuliona kwamba sehemu nzuri ambayo tunaweza tukapitisha kwa kuweka njia ambayo inaweza ikatumika kwa kipindi hiki cha ujenzi ni eneo hili. Kwa hiyo ndio maana tuliomba na haya yote yakafikia ili tuliweke hilo jambo sawa.